Hey, yo, once again, breath in air, ladies and gentlemen, boys and girls, how you doing, my people out there? Mi naitwa Charles to the mic, or you can call me Sokolo, Sokolo Brand, the CO kutoka BM Online TV. And today bana, tumepita mitaa fulani hivi kwa mwenetu anaitwa Brian, ana saluni yake inapatikana mitaa ya Mkuyuni, au sio, mitaa ya sokoni hapa. Tuko hapa tutapiga story na mwana ambaye tumekutana naye hapa anaitwa Baba Shishi. So it has been a long time sijaonana naye kwa sababu mambo ya hapa na pale. Bro, mambo vipi?
Ah, fresh tu bro.
Mishe za siku nyingi kwanza.
Nzuri nzuri sana sana.
Hatujaonana siku nyingi. Nilipata pia stori nyingi kuhusu wewe, kwa sababu leo nimekutana na wewe hapa nikasema nitakuuliza mambo mengi ambayo pia yatahitaji unijibu. Tuanzie kwanza kwenye Baba Shishi. Kwa nini? Kwa nini Baba Shishi?
Ah, kwangu mimi naweza nikasema jina ndo niliamua kujiita kwa sababu kuna mtu fulani ambaye alinishawishi ili niweze kutunga kama Baba Shishi.
Sio kwamba una mapenzi labda na Shilole au na kitu chochote ambacho una feel kukipata kutoka kwake.
Ah, kutokana na jina kuna vitu fulani viliniconvince mpaka nikawa kwamba nijiite Baba Shishi, maana yake kuna kitu fulani kipo pale kati mbele yake pale, yani nyuma ya pazia kuna kitu fulani kinachosababisha mpaka mimi nijiite Baba Shishi.
Yeah, ndio kitu ambacho labda nataka nikifahamu zaidi ni kitu gani?
Ah, kujiita Baba Shishi kwa sababu ni mtu ambaye Shilole namuelewa, alafu pia ni mtu ambaye mi naweza nikasema kwamba nikiwa naye naweza nikafanya mambo mazuri zaidi, yani nikiwa naye.
Ukiwa naye kivipi, akusimamia kwenye mziki wako ambao unafanya au ukiwa naye yani katika situation gani?
Kwa vyovyote tu, kwa sababu siwezi kuzungumzia mengi zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi nadhani hayupo sawa, so siwezi kuzungumzia chochote, ila ni mtu ambaye namkubali, alafu pia na matumaini sana ya kuja kuwa karibu yake.
Stori zilipita nyingi katikati before ya kukutana mimi na wewe today. Nilipata habari pia kuna kipindi uliwahi kuchora tattoo yake kwenye mkono wako. Sasa sijajua kama hizi story ni za kweli pia.
Ni kweli napokea comment nyingi sana kuhusu tattoo ya Shishi kwamba sijui mimi natafuta kiki kwake, baadhi ya watu wanadai, lakini nikiangalia mimi ni mtu ambaye najielewa, afu nina heshima zangu mitaani, afu kwenye mitandao na heshima zangu. Kuna baadhi ya watu ambao hawaelewi. Unajua mahusiano, mtu anapopenda amependa, so sio kwamba mimi ni mtu ambaye ni mlaghai kwa Shilole. Tattoo ninayo kweli.
Tunaweza kuiona kwa sababu mimi sijawahi kuiona, alafu nilisikia tu kwamba umechora tattoo alafu sijawahi kuiona kabisa. Kama tunaweza kuiona inaweza ikawa fresh pia.
Tattoo ipo unaweza ukaiona, lakini kuna kitu fulani kiliniingia nikaamua yani kama vile kutaka kuifuta, lakini ikawa imegoma afu imevimba. So unaweza ukaiona hiyo tattoo kwa kwa hii hapa tattoo unaweza ukaiona.
Okay. Oh, that's
So niliamua kutaka kuifuta kabisa kwa sababu ya kusikia kwamba ana mtu fulani Uchebe. So nikaamua kuifuta kabisa ili niweze kuiona kwa sababu hii tattoo inasababisha mimi niumie kila siku.
okay. Okay. Bro, samahani kama unaweza kusogeza karibu kwa faida pia ya watazamaji ambao wanatutazama. Mwana hapa amechora naona Shishi baby. Okay, alright. Ni kwamba inaonyesha unampenda sana Shilole.
Sio siri, ni kweli kabisa nampenda sana Shilole, sio siri.
Yeah. Mpaka sasa hivi labda umefanya jitihada zozote za kumtafuta, labda kusema kwamba labda umtafute, labda umwambie yaliyo moyoni mwako. Umeshafanya jitihada kama hizo hapo?
Jitihada zipo na isipokuwa kwamba mpaka nina namba yake, ila nikimpigia kipindi cha nyuma alipokuwa kwenye ndoa alikuwa hapokei. Labda sijajaribu mpaka migogoro ilipotokea kwenye ndoa yake, sijajaribu kumtafuta. Nadhani labda nikimtafuta nitapokea ujumbe mzuri au maneno mazuri kutoka kwa Shilole.
Sasa hivi tumesikia kwamba hapa katikati amegombana na Uchebe, amepost picha ambazo zinaonekana kwamba labda Uchebe alikuwa anampiga sana kwenye mahusiano yake. Unaitumiaje nafasi hii kufikisha hisia zako kwa Shishi?
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba Shilole kitu alichofanyiwa sio, hata kama mi mwenyewe nina mahusiano na mtu fulani, hata kama ni star, lakini siwezi kumfanyia kitu kama hicho, ila isipokuwa sio kwamba mpaka uwe star tu eti ndio unaweza kumfanyia kitu kama hicho. Hata kama ni mtu wa kawaida haustahili kumfanyia kitu kama hicho, yani kumpiga kiasi hicho. Lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba hata nikiwa na mahusiano na mtu yoyote, hata na star, hata kama sio star, labda siwezi kupiga kwa sababu sisi Wasukuma hatujui kupiga kiukweli. Sisi tuna ni upendo wa dhati, tuna upendo wa dhati Wasukuma.
Yeah.
Umesema wewe ni Msukuma, alafu pia naona Wasukuma wanapenda wanawake weupe sana. Hiyo ni sababu ambayo imekufanya wewe kuwa kuvutiwa na Shishi.
Unajua kwenye Wasukuma sisi yani tunaweza kusema kwamba huruka za Wasukuma tunapenda wanawake wa white, weupe, ila sio kwamba kujichubua. Ukiangalia Shilole sio kwamba anajichubua, ni mwanamke ambaye ni rangi yake kabisa. So naweza nikasema labda sio wote Wasukuma eti wanapenda, ni wachache basi.
Okay, naomba nikukumbushe wewe mpenzi mtazamaji wa BM Online TV kwamba tuko hapa kwa mtu mzima Brian kwenye saluni yake inapatikana maeneo ya Mkuyuni sokoni. As you see my brother here ambapo anaendelea kufanya kazi yake, ana nyoa fresh sana. Bana, kama unahitaji huduma zozote za kunyoa, fika mitaa ya Mkuyuni, kuna sehemu moja hivi inaitwa mtaa wa sokoni kama sijakosea. Bro, turudi kwenye issue yako. Tuzungumzie sasa hivi mziki wako. Kwa sababu mi last time nakutana na wewe nilikuwa nakufahamu kuwa unaimba. Mpaka this time kuna kazi ngapi ambazo umeshaziachia na mpaka kufikia leo hii?
Nina video mbili na audio moja, so naweza nikasema nina kazi kama tatu. Kuna Mtalinyu, kuna Mapenzi Nivute nimefanya na Sajina, kuna Shishkiuno. Nadhani Shishkiuno ni bonge la ngoma moja nimefanya na Blaza K Comedian.
Yeah.
Nadhani watu wengi wanamfahamu pia.
Tuzungumzie Shishi Kiuno, ni ngoma ambayo umesema ni ngoma kali. Vipi, umesha release au bado iko tu store unasubiria time uweze kuitoa?
Ngoma ipo tayari mtandaoni, nimeachia mwezi wa kwanza tarehe 20, nadhani mpaka sasa hivi ipo mtandaoni. Ya, unaweza ukaingia tu Nyasa Boy Baba Shishi, ukaingia YouTube pale, Facebook, Instagram natumia Nyasa Boy Baba Shishi tu.
Rotation yake toka umeachia kazi hiyo ya Shishi Kiuno unaionaje? Ina mzunguko mkubwa kwenye media ambazo tayari umeshapeleka pia na kwenye social network.
Kutokana na uwezo wangu jinsi nilivyo, nadhani nashukuru Mungu kwa jinsi ilivyotembea. So siwezi kusema kwamba eti sijui vipi, kwa sababu mimi ndo manager afu mimi ndo msanii. Sina management yoyote, kwa so mimi kila kitu ndo nakipush mimi mwenyewe. So nazungumzia kwamba nashukuru Mungu kwa uwezo wa ngoma yangu ilipofikia.
Naomba nikuulize swali. Kwa mfano uko katika mashindano ya mbio, right? Ukimpita mtu wa pili na wa kwanza unakuwa mtu wa ngapi?
Unakuwa mtu wa tatu.
Ukimpita mtu wa pili na wa kwanza.
Yeah, unakuwa mtu wa pili na wa kwanza.
Yeah.
Unakuwa wa kwanza.
Sio mtu wa tatu.
Kwa sababu ukimpita wa kwanza na unakuwa watatu, watatu, watatu.
Bana, ukiwa unakimbia, ukiwa katika mashindano ya mbio, ukimpita mtu wa kwanza na wa pili, kwa mujibu wa mtu mzima Baba Shishi anasema unakuwa mtu wa kwanza, lakini kwa sababu wewe kwanza unakuwa ni mtu wa tatu, alafu ukimpita wa pili na wa kwanza, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza, kwa sababu wa kwanza anakuwa wa pili na mtu wa pili anakuwa mtu wa tatu,
Sawa sawa sawa, tuko pamoja.
au sio?
Yeah.
Sasa baada ya kuachia Shishi Kiuno, what next?
Baada ya kuachia Shishi Kiuno, nadhani kinachotarajia hapa ni video. So video nadhani wategemee mwezi wa 8 nitaachia video ya Shishi Kiuno. Anaweza kusema kwamba labda Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia na Shishi akawepo, kwa sababu saizi yuko huru. Kwa hiyo naweza nikafanya chochote ndani ya mwezi wa 8 huo.
Okay. Umesema Shishi yuko huru. Vipi, umeshamtafuta mpaka this time? Kwa sababu dakika mbili zilizopita umeniambia kwamba wakati unamtafuta alikuwa tayari kwenye mahusiano. This time pia nikakuuliza kuwa kwamba umeshamtafuta ukasema bado. Jitihada gani ambazo unazifanya kumfikia?
Kwa sababu namba ninayo, siwezi kuwa na wasiwasi yoyote, kwa sababu simu naweza nikapiga masaa 24. So najua kwamba hiyo saizi sio mke wa mtu, ni mtu ambaye yuko single kama mimi hapa.
Yeah.
So kwao kama nilivyowaambia mashabiki zangu kwamba wenyewe wakae tayari kuona labda kwenye ngoma anaweza kashiriki Shilole. So mwezi wa 8 tutaangalia mengi zaidi, na pia tutaendelea kujuzana kwenye akaunti yangu, watakokuwa wanafuatilia, tutakuwa tunajuzana kila kitu kinaendelea nini, kama tumefikia wapi kufanya video na Shilole au Shilole atakuwepo. So nadhani ndio hivyo tu.
Vipi ulishawahi kukutana na Shilole mwenyewe live, yani Face to face.
Yeah, nadhani yeye God Christ pale kujiga show nadhani show.
Nini kilitokea?
Asi ndo mwanzo wa kufika mpaka kuchora tatu yake. Kwa tuliongea vitu vingi kwa kipindi kile, yani nazungumzia kwa kipindi kile tuliongea vitu vingi na yeye.
Ah, okay. Kwa hiyo ulivyomuona ile first time pale God Crest akakuvutia kiasi kwamba mpaka ukachora tattoo yake, nasikia pia maskani yako una picha ukutani, kwenye simu yako pia yuko kwenye wallpaper. Ndio hapo mapenzi yako, hisia zako kwa Shishi zilianzia.
Yeah, kwa sababu ukiangalia yani kiukweli siwezi kuficha, nadhani hata nyinyi wenyewe mmeona simu yangu, yani kila sehemu nimemweka. Kila sehemu, kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo kwa nini sijaamua kumweka mdogo wangu, dadangu au rafiki yangu, nikaamua kumweka Shishi? So kuna vitu vingi pale vinafanya mimi mpaka nimweke kwenye profile ya simu yangu au picha zake kuziweka kwenye gate langu.
Kwa mfano leo ukikutana na Shilole utamwambia nini?
Yaani kwa kweli sijui nitaanzia wapi niishie wapi. Nina vingi sana vya kuongea na Shilole, vingi sana ambavyo siwezi kuvielezea hapa.
Hebu tuambie kidogo sana vitu viwili au vitatu.
Cha kwanza nitamwambia nampenda.
Yeah.
Cha pili nataka niwe mme wake. Cha tatu nataka nimuoe kisheria kabisa. Ndio naona vitu ambavyo vitakuwa vina msingi kwangu. Yeah.
Bana, kama Shishi unamsikia popote pale ulipo, mwana ana malengo makubwa sana na wewe. Amesema anataka pia kuoe, anataka pia anzishe familia na wewe kisheria kabisa. So design kama mfikirie mwenetu, au unasemaje?
Kwa sababu ni kweli kwa mtu ambaye anayeongea ukweli wake kutoka moyoni nadhani, kwa sababu mimi sio kwamba natafuta ulaji kwake, so kuna vitu vingi sana watu wanaongea kwenye mtandao, yani vingi sana nadhani hata ukiingia mwenyewe kwenye akaunti zangu utaona vitu vingi, na wewe Nyasa sijui unataka kulelewa kama Uchebe. Mimi ni mwanaume ambaye najitambua, uwezo wa kulima kabla kushika jembe nikalima, so siwezi kumtegemea mwanamke mwingine chonipeleka pale, so pesa zake wala nini, ni upendo tu, upendo.
Tuzungumzie kitu kingine kuhusiana na mziki wako baada ya kutoka kwa Shishi. Way back muda kidogo, nafikiri kama miezi mitatu minne hivi, nilisikia kwamba ulikuwa Dar es Salaam na ishu kubwa ambayo ilikuwa imekupeleka ni kuhusiana na kolabo yako wewe na msanii kutokea WCB Rayvanny. Kutokea hapo sikusikia kitu chochote ambacho kiliendelea. Nini kilitokea? Ulifanikisha mchongo tuusubirie uje sokoni, au ni kwamba mwana alikuzingua, hamna chochote ambacho kili happen?
Ni kweli, lakini sasa naweza nikasema kwamba kuhusu kolabo na Vanny Boy soon, lakini mipango bado mipango, so hatujaonana kifupi tu na management yake. Yeah, so unajua huwezi kufanya kitu na yeye bila, kwa sababu mawasiliano na Vivani yapo, nilienda tukaonana, lakini kuna sheria fulani tu ziliwekwa pale jinsi ya kufanya kazi na yeye pia. Ila ni mtu ambaye namkubali sana, namkubali Vanny Boy kwa kazi anazofanya, lakini kuna kazi nzuri inakuja, sio kwamba tumefanya naye, lakini kazi aliyoiachia nadhani kuna kazi yake inakuja tofauti na yeye na mimi, ila kuna kazi ambayo ninaifanya kama mimi kupitia nyimbo yake mpya.
Okay.
Yeah.
Unafanya kama cover ya nyimbo yake.
Yeah, lakini huwezi kujua kwamba ni kama cover ya nyimbo, lakini vipi, lakini ni mle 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 mle.
Ni msanii gani ambaye unatarajia kufanya naye kazi ukiachana na Rayvanny, msanii mkubwa ambaye unatarajia kufanya naye kazi muda wote, au tutegemee collaboration gani kubwa na msanii mkubwa ukiondoa Rayvanny?
Kwa kweli siwezi kupindisha pindisha Simba.
Diamond Platnumz.
Ya ndio, kwa sababu ni kaka, yani ni bro tunayeona mafanikio alionayo. So hatuwezi kupinga kwa kila mtu. Hata ukiniamsha saa 8 za usiku, hata kama nikiwa ninakaribia kukata roho kwamba wewe unataka kufanya collab na nani, nitakwambia Simba.
Yeah. E bana, tuko Mlasani Barber Shop kwa mtu mzima Brian. As you know, kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kama unavyoniona kichwani kwangu nimependeza vizuri sana na unaniona niko soft soft pia. Na bro hapa design kama anaendelea kufanya vitu vingine pia ambavyo vinaendelea. Tunaendelea kupiga story. Tuje tuzungumzie issue nyingine ya wewe kuna nini? Kuna kipindi fulani hivi nilisikia ulienda kwenye show alafu ikatokea ugomvi, alafu design ukapigwa na nini. Nini kilitokea pale?
Nakumbuka ile show tulifanywa ni vurugu kwa sababu tulikuwa na kila kitu, kwamba nadhani show yenyewe ilikuwa ni Mwanza hapa hapa, siwezi kuzungumza ni wapi, lakini ni Mwanza. Kuna baadhi ya watu wanafahamu. Tulichukua ulinzi kila kitu, lakini baadhi ya vitu fulani vilikuwa viko sawa, so tulipewa ulinzi kweli. Show haikuenda vizuri, show haikuenda vizuri, lakini nilikuwa nimeandaa mimi mwenyewe.
Yeah.
Lakini gharama ndogo ndogo zilirudi, tukashukuru Mwenyezi Mungu, tukarudi wote wazima. Basi maisha yakaendelea. Kwa hiyo tangia hapo sijafanya show yoyote wala sijapata show yoyote mpaka sasa nimetulia tu nyumbani.
Neno moja kwa watu ambao wanakutazama, mashabiki wako, wategemee nini kutoka kwako sasa baada ya Shishi Kiuno, nini kitarajie na nani akitaka kufanya collab na wewe anakupata vipi? Kwa ufupi sana tumalizie hapo.
Ya, naitwa Nyasa Boy aka Baba Shishi, artist from Rock City Mwanza, Tanzania. Mashabiki zangu nawaomba muendelee kunisapoti, na ambao hamko tayari kunisapoti naombeni mnisapoti. Kikubwa zaidi mimi ninachohitaji management. So kwa mtu yoyote atakayekuwa tayari kuwa niwe chini yake, nipo tayari kwa muda wowote, kwa sababu sio kwamba kuna kikwazo nyuma. Hakuna kikwazo. Pia naombeni mnisapoti sana. Alafu pia kazi nzuri zinakuja. Unajua unapokuwa na management unakuwa na kazi nzuri kuliko kuwa mwenyewe. So ukiwa na management nadhani video zitakuja. So ni muda mrefu tutafanya. Unajua nafanya mziki kulingana na mimi mwenyewe jinsi nilivyo. So kwa hiyo nikipata mtu wa kunishika mkono nadhani nitafanya kitu kikali zaidi na ninavyoviona hivyo mtandaoni.
E bana, shukran sana Baba Shishi.
Ya, shukrani sana kwa BM Online, na shukuru sana kwa kunitembelea Baba Shop kwa mshikaji wangu anaitwa Brian Saluni hapa.
Yeah. Okay, mtu mzima Baba Shishi, tumalizie kwa swali moja la mwisho. Baada ya ngoma ya Shilole Kiuno, ni ngoma ambayo inafanya poa sana na nafikiri pia ulifanya kwa ajili yake. Tuzungumze kwa ufupi sana, nini watu wategemee kutoka kwako baada ya hiyo ngoma? Je, tutegemee collaboration yako wewe na Shishi au tutegemee nini sasa kutoka kwako baada ya hiyo ngoma, kwa sababu ni ngoma ambayo inaonekana inafanya poa sana.
Ya, kwa chochote kinaweza kikatokea mimi na Shishi, hata kama ngoma, kama mahusiano au kama ubesti, yani chochote kinaweza kikatokea. So naweza nikasema kwamba mashabiki zangu endelee kunisupport. Natumia Nyasa Boy aka Baba Shishi kila sehemu, mimi natumia Nyasa Boy Baba Shishi. So unaweza ukanichukua picha zangu nini yani kifupi tunaomba muweze kunisupport ndugu zangu kila sehemu natumia Nyasa Boy Baba Shishi. Nashukuru sana kwa uongozi wa BM Online pamoja sana pia uongozi wa Brai Saluni hapa. So wananiweka vitu vizuri kama watoto wa kike wapo wametulia hapa mjengoni.
Yeah, naona ya soda.
Yeah.
E bwana, shukran sana kwa wewe ambao ulikuwa unatutazama kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hapa cha THEINTERVIEW mpaka this time. Sina ambacho nimebakiza, time ambayo nilionao ni ya kukusanya kila ambacho kilikuwa cha kwangu na kusepa. Tukutane tena wakati mwingine. Nilikuwepo hapa kwa mwanetu Brian Saloon, anapatikana mitaa ya Mkuyuni, sehemu fulani inaitwa Sokoni kama sijakosea. Endelea kuwa nasi, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop interview na mavideo makali makali. Mimi naitwa Charles to the Michael, you can call me also Sokolo, Sokolo Brand the CEO, natokea BM Online TV. Till the next time,